Huko eneo la Mji Mwema kwa fupi, ambako mtoto huyu Glory akiwa ndani ya chumba cha mwanamke mkazi wa Mji Mwema kwa fupi, ambaye ndiye aliyeiba huyo mtoto. Mtuhumiwa amehojiwa na kukiri kumwiba mtoto huyo akishirikiana na wenzake. Sababu kubwa ya kufanya kitendo hicho, mtuhumiwa alikuwa anaishi na mume wake na wanandoa, na amekuwa akiishi naye kwa miaka 7, na ndani ya miaka hiyo 7 alikuwa hajapata naye mtoto. Alitengeneza hadithi, lakini ile 2023 alimwambia ana mimba. Rudi. Baada ya kurudi akasema kwamba amerudi.
Ndipo mke wangu Janet Nombo akitoka akaenda Mbinga kule kama miezi 2 hivi. Baada ya 2023 karudi nyumbani. Baada ya kukaa naye pale nyumbani, kafika 2024 kaniaga tena anaenda Mbinga. Nikamwambia sawa. Alivyoenda Mbinga kule kakaa mwezi mmoja. Hatimaye alivyorudi karudi na mtoto. Baada ya kumhoji mtoto wa nani, kaniambia mtoto ni wa kwake.